Mashosti, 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 yeah. Mwenzenu nimepata ungo la mwili, ananiweka lina mimi tabani, akiwa mbali sinywi sili silali, nampa penzi langu mimi la dhati, huyu hapa.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Vipi, naitwa Tinfather Tintwiga, it is a boy from Chicago. Leo nipo katika Baba Lao TV, nipo na Sister Lin. Tunapiga story moja mbili tatu, afu nimefuma studio hapa, alikuwa na ngoma yake fulani anatengeneza. Sema nini? Mengi utajua kupitia kwake bwana. Sister, mambo vipi?
Oh, poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mbona sauti ya mahaba sana kama kuimba kwako?
Kawaida yangu hiyo.
Sauti yako nimeipenda.
Asante.
Vipi sasa, una ngoma ngapi mpaka sasa?
Nakaribia karibia ngoma 9 hivi.
9 zote? Da, unajua wengi ambao wana ngoma 9 wanakuwa waishatoboa. Sasa wasanii wanawake wanakuwa washatoboa. Sema nini dadangu, tungehitaji utuonyeshe kidogo tu au manjonjo fulani ya ngoma yako fulani, ile ngoma unasema hii ngoma ni kali sana, au ngoma yako ambayo uliwahi kukubali, naomba utuonyeshe, si kama fans wako.
Haina shida. Mashosti, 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 yeah. Mwenzenu nimepata ungo la mwili, ananiweka lina mimi tabani, akiwa mbali sinywi sili silali, nampa penzi langu mimi la dhati, huyu hapa. Nampenda, nampenda.
Nilijua itakuwa hivyo tu, nampenda. I say ngoma kali sana, mimi mwenyewe nimekubali. Vipi, una management mpaka sasa?
Management ninayo, lakini nikiwa na management zaidi ya hapo lazima niwe nijitoe sacrifice kwa ajili ya hiyo management.
Okay, ulisema ukiwa na management zaidi ya hii ambayo unayo kwa sasa lazima ujitoe. Okay, na upambane sana na mazoezi yawe mengi sana. Vipi sasa management nyingine ikajitokeza, utaachana na hiyo kwenda na hii?
Ni vitu vya kukalia chini kwa sababu management nyingine ikijitolea kwa ajili ya hiyo, zaidi ya hiyo lazima nijitolee.
Okay, na kama hivi mfano ikatokea Nyagomeni akakuja kuchukua, anahitaji uwe msanii wake. Unajua Nyagomeni bana akiingiza msanii wa kike pale lazima atoboe. Na wewe ndoto zako ni kutoboa. Vipi Nyagomeni akaja kuchukua, utaenda naye?
Naweza nikaenda naye, lakini ni mambo ambayo natakiwa tukalie chini tuyaongee tuyamalize.
Okay, lazima mwekalie chini myamalize. Vipi nyumbani wapi?
Nyumbani C1 4 11.
Nyumbani C1411. Vipi, unajua watu wengi sana mkambini hatujasoma Kiingereza. Sema nini? Mtu akatokea sana amevutiwa sana na sauti yako, anahitaji akutafute. Hiyo 4 sijui 4 sijui 11 nini nini, unaweza kuambiaje kwa Kiswahili?
Mimi naweza nikamwambia 11 kwa 4.
Okay, hiyo imekaa kabambe sana dadangu. Vipi kwa sasa? Una mchumba?
Wachumba wapo wengi, lakini mi hakuna mmoja ambaye nimemfurahikia. Hamna hata mmoja ambaye nimemfurahikia. Japokuwa ningekuwa nimemfurahikia ningekuwa naye, lakini hamna hata mmoja ambaye nimemfurahikia kivile.
Vipi Sister Lin, kwa sasa una miaka mingapi?
Na miaka 16.
16 tu?
Yeah.
Alafu sura yako inaonyesha kama mkubwa mkubwa fulani hivi, lakini miaka bado 16 mwanangu. I see. Unyama mwingi ila nimekubali. Sema nini? Ulisema unaishi C1.
11 4.
Okay, C1 hapa kambini.
Yeah.
Kuna msanii gani ambaye unamkubali wa kike?
Mimi hamna msanii wote wa kike ambaye namkubali tofauti na mimi mwenyewe, najikubali mwenyewe.
Okay, lazima mtu awe na followers wake. Sema nini? Unaweza kuwa na mtu ambao msanii wako ambao unamkubali wewe kama wewe. Unasema huyu msanii anajua. Sema nini? Si ametangulia katika mziki? Huyu anajua na ana vyanzo. Sema nikimfuatilia huyu au nikipata support yake huyu nitatoka. Vipi, ni msanii gani?
Humu kambini kuna msanii ambaye namkubali ni Uba. Lakini Dogo Zuu namkubali kimavazi. Ila msanii ambaye namkubali kabisa kwa uimbaji ni Nandy.
Nandy.
Yeah.
Nandy Tanzania Billnass.
Yeah.
Okay, hata uimbaji wako unamfuatilia Bill Nandy au
Namfuatilia Nandy, nataka niige ili nifahamu zaidi.
Mambo kuhusu Nandy? Okay, vipi kama Nandy akasikia ngoma yako afu akasema mbona kama ananiiga hivi, utajisikiaje?
Nitajisikia furaha sana kwa sababu ni mtu ambaye namkubali mimi.
Alafu utasema mimi mtoto tu wa miaka 16, nimekubalika na wasanii ambao walianza kabla yangu mimi. Sema ni dadangu, una sauti nzuri sana. Okay, ulisema unamkubali Nandy na ulisema unahitaji ujue vitu vingi vizuri kutoka kwa Nandy. Tungeomba tuimbie nyimbo moja ya Nandy ile uikubalie wewe mwenyewe.
Haina shida. Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi, ni ajabu sana namna moyo unahangaika utafuta majibu, ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka, japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu.
Okay, dadangu, nimekubali. Watisha sana. Watisha sana. Sema nini? Nandy huko alipo akipata interview, walai mimi naamini atakuchukua, si kweli?
Thank you, tafurahi.
Sauti yako nzuri yenyewe ya kuongea, ya kuimba sasa mimi mwenyewe kidogo nidondoshe mic. Sema nini? Yeye wasanii walioko hapa kwetu kambini ni wasanii wengi sana. Afu wa kike ni wengi sana. Kuna msanii fulani Dogo Zuu. Dogo Zuu ni msanii ambaye anajibrand. Na Dogo Zuu anajiiga kama Zuchu. Unasikia? Na wewe unasema unaenda kama Nandy. Kwa hiyo endapo ukaja kutoboa, vipi? Dogo Zuu utahitaji naye collab au
Yeye akijitolea kuwa anahitaji nami collab nitakuwa tayari.
sio wewe kumshirikisha yeye?
Hamna bana, yeye akishirikisha nitakuwa naye tayari.
Brand nini?
Sio kwamba ati ni brand, akijitolea nitakuwa tayari kujitolea.
Vipi, nimekuona studio hapa na Fire. Vipi hiyo ngoma inatoka lini?
Ikiwezekana kwa hii ngoma inatoka Jumatatu ijayo hii.
Wiki hiyo manake.
Yeah.
Yeah, ngoma ni ngoma kali sana. Sema nini? Maeneo studio hapo mwanangu, tunazidi kuzungukia na Baba Lao TV. Tupo katika studio ya Sum. Okay, wanangu, tuendelee kumsupport Sister Lynn toka C1, yani CE. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Tin Father, Tin Trigger is from Chicago. Asanteni sana na chao.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.